إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo, na huko ndiyo kufanikiwa kwa Muislamu. Muislamu ambaye anahitaji mafanikio, kufanikiwa katika dunia yake, kufanikiwa katika akhera yake, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna khairi nyingi. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna siri kubwa. Muislamu anatakiwa jipambe na siri hii ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya yale ambayo umetakiwa kuyafanya na Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo umekatazwa na Allah kaa nayo mbali, ili upate sifa hii ya uchamungu na ili uweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema tahrimu musharakati al-kuffar fi a'yadihim, uharamu wa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Kwa anwani hii ya khutba, tayari Muislamu utakuwa umefahamu ya kwamba kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao ni haramu. Unaposhiriki kwa namna yoyote ile iwayo, tayari umeshiriki katika haramu. Waislamu wanatakiwa wawe makini sana na jambo hili. Muislamu anatakiwa usimwogope mwanadamu kwamba kama sijashirikiana naye katika hili atanielewaje na yeye ni rafiki yangu, atanielewaje na yeye tunafanya kazi ya ofisi moja, atanielewaje na hali ya kuwa yeye ni ndugu yangu, atanielewaje na yeye ni baba yangu, atanielewaje na yeye ni mama yangu. Muda wa kuwa si Muislamu, Muislamu wewe hauruhusiwi kushirikiana naye katika sherehe yake kwa namna yote ile iwayo, ni haramu wewe kwenda kushiriki. Jambo ambalo linahusiana na imani, swala ambalo linahusiana na dini. Ama swala ambalo halihusiani na dini, hakuna shida. Umepita kwa Muislamu na ameandaa chakula chake na ni chakula cha halali na hakina munasaba wa kidini, unaruhusiwa kula.
Lakini kitakapohusiana chakula hicho na munasaba wa dini na kiimani, kwamba chakula hichi kimepikwa kwa ajili ya imani fulani ya kidini, wewe Muislamu hauruhusiwi kukila chakula hicho. Kwa Muislamu anatakiwa ufahamu hivyo na uifahamishe jamii hivyo, uwafahamishe watoto wako waelewe hivyo, wanakuwa wanafahamu ya kwamba sisi ni Waislamu na sisi Waislamu haturuhusiwi kushiriki sherehe za watu ambao si Waislamu. Hauruhusiwi. Kama ambavyo hauruhusiwi wewe kwenda kwenye nyumba zao za ibada ukachanganyikana nao na ukafanya ibada na wao, kama hauruhusiwi kwenye hilo, hata na kwenye jambo lolote ambalo linahusiana na dini, Muislamu hauruhusiwi. Lakini utakuta kuna watu wanang'ang'ania. Mbona hung'ang'anii kwenda kwenye nyumba zao za ibada ukafanya ibada nao? Kwa nini unang'ang'ania hizi sherehe ambazo si zako? Sherehe hizi ni za kidini na wala sio ya dini yako. Wewe Muislamu unang'ang'ania nini? Ni vyema Muislamu ukafahamu hivyo, ukaifahamisha na familia yako ikafahamu hivyo. Na hawa wasiokuwa Waislamu ni watu waelewa. Unapomweleza kama ni jirani yako, ukajiweka wazi kwake, bwana, sisi tuna mipaka, mambo ya sherehe yanahusiana na dini, mimi siruhusiwi kukila chakula hicho na wala siruhusiwi kushirikiana na wewe. Mweleze mapema aelewe, kama ni jirani yako au kama ni jamaa yako au kama ni ndugu yako au kama ni mfanyakazi mwenzako. Sisi Waislamu tuna mipaka katika dini yetu. Yawezekana wao hawana mipaka, sisi tuna mipaka ambayo tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mweleze mapema. Lakini wengine hata kulieleza hili kwamba dini yangu hainiruhusu kushirikiana na wewe katika hili, mtu anaogopa kusema, anaogopa kwamba atanielewaje, nitaanzaanzaje kumwelimisha huyu. Na wakati mwingine inawezekana ni bosi wake. Huyu ni bosi wako kwa upande wa kazi, lakini kwenye imani bwana, huyu sio bosi wako. Kwenye imani kuna bosi wako ambaye anakuelekeza kunako na imani yako. Eleza mapema. Sio wengine wanasubiri chakula kiletwe, anaelewa kwamba sitakiwi nishirikiane na watu hawa, baadaye analetewa chakula, anachukua kile chakula anakwenda kukimwaga. Yaani anashindwa kulieleza hili mapema. Ndugu zangu katika imani, fa innal muslima yajibu alayhi an yahmida Allah. Muislamu anatakiwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. An hadahu lilislami, kwa kule Allah kukuongoza wewe kuwa Muislamu. Jivunie wewe kuwa Muislamu na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wawafaqahu ilaihi, na Allah akakuwafikisha wewe kuwa Muislamu, kwa hilo tu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yas'ala rabbahu jalla wa ala, na Muislamu anatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitahu ala siratihi almustaqim, amthibitishe katika njia yake iliyonyoka. Kila siku muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nithibitishe katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Sasa usianze tena kuiharibu na kuwa na mashaka na njia hii ambayo wewe upo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe ithibati katika hilo. Sirati alladhina an'ama Allahu alaihim, njia ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale ambao wamekasirikiwa, wala dhalin, na wala sio njia ya wale waliopotea. Maulama wote wamefasiri maneno haya ambayo tunayasoma kila siku mara tano ndani ya swala. Ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale ambao umewaneemesha, sio njia ya wale ambao umewakasirikia, wala sio njia ya wale ambao wamepotea. Almaghdubu alaihim, waliokasirikiwa hapa ni Mayahudi. Kwa nini wamekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Mayahudi wanaijua haki, wanaifahamu haki, lakini hawataki kuifuata. Kwa kitendo hicho cha kuijua haki na wakaiacha, wakakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Waliopotea hapa ni watu gani? Waliopotea hapa ni Manaswara. Kwa nini wamepotea? Kwa sababu wao wana kitabu lakini hawajasoma, hawasomi kile kitabu, hawajui. Wao wanabebaga tu kile kitabu, utafikiri sijui amebeba kitu gani, hajui yaliyomo ndani ya hicho kitabu. Kwa hiyo wamelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuto kuifahamu dini yao, kwa sababu ya ujinga. Sasa katika sifa hizi mbili Muislamu anatakiwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akakujalia ukawa katika hizi sifa mbili, unaijua haki lakini hautaki kuifuata, au una kitabu lakini hautaki kujifunza kitabu hicho, hautaki kujifunza dini. Mambo mengine unaweza ukajifunza lakini dini hujui. Wewe ni jahil, wewe ni mjinga wa dini, na umeridhika na swala hilo la kwamba wewe ni mjinga, wala hautaki kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao, kwa sababu ya kuto kuifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila siku tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale ambao amewaneemesha, sio njia ya wale ambao amewakasirikia, wala njia ya wale ambao wamepotea. Waliokasirikiwa ni Mayahudi. Kwa nini wamekasirikiwa? Wamekasirikiwa kwa sababu ya kuijua haki na wakawa si wenye kuifuata. Manaswara wamepotea. Kwa nini wamepotea? Kwa sababu wao ni majahil, hawataki kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal umama al-kafira, hakika umma wa kikafiri, hakika makafiri, hakika wasiokuwa Waislamu, min haulina, ambao wanatuzunguka sisi, yuhawiluna jadina, wanajaribu na wanapambana, an yub'idu almuslimina an dinihim, kuwaepusha na kuwaweka mbali Waislamu na dini yao. Kila siku wanafanya kazi hiyo kubwa, na wakati mwingine watu wanatumia mipesa mingi, wasiokuwa Waislamu wanatumia pesa nyingi kuhakikisha kwamba wanawatoa Waislamu katika dini, ima wanawaingiza katika dini yao au wanabaki hali ya kuwa hawana dini. Yaani unabaki wewe kama unasema ni Muislamu, lakini kwa matendo unayofanyishwa yanakutoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unabaki unaitwa Juma, unabaki unaitwa Ramadhani, kiukweli ni kwamba wewe si Muislamu. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu wanajaribu na wanapambana kuhakikisha wanawatoa Waislamu katika dini yao, wanawaweka mbali Waislamu na dini yao, wanawaepusha Waislamu na dini yao. Wa an yaqta'u as-silata bainahum wa baina dinihim, na wanajaribu na wanapambana kukata yale mawasiliano yaliyopo kati yao na kati ya dini yao. Wanapambana kweli kuhakikisha kwamba hapa kunakuwa hakuna mawasiliano kati ya Muislamu na Uislamu. Yaani wewe umebaki tu kwamba wewe ni Muislamu, lakini hauna uhusiano wala hakuna mawasiliano na dini yako, hakuna unachokifahamu katika dini yako. Na kwa hakika kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa. Sasa kama utatenganishwa na dini yako, utaisomaje dini yako? Utaipendaje dini yako? Utamsomaje ukamjua Mtume sallallahu alaihi wasallama? Utapewa mambo mengi ambayo yatakushughulisha, hautaweza kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hautaweza kuisoma dini. Na Muislamu utaridhika na hilo kwamba wewe umetenganishwa kati yako na kati ya Uislamu, hakuna jambo lolote ambalo unalifahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unaona kwamba hilo ni jambo la kawaida. Wasiokuwa Waislamu wanatumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba wanakatisha mawasiliano kati yako na kati ya dini yako. Mtu siku nzima hakuna jambo la dini ambalo amelifanya. Siku nzima kuna mambo ambayo anapambana nayo. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi miongoni mwa watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Wanatamani nini? Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim, lau wangekurudisheni katika kuiacha dini yenu, Baada ya kuwa mlikuwa tayari ni Waislamu, wanatamani mtoke katika dini yenu kufaran, muwe makafiri kama wao. Hasadan min indi anfusihim, hiyo ni husuda ambayo inatoka katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kubainikiwa wao na haki, baada ya kufahamu kwamba Uislamu ndio dini ya sawasawa, baada ya kufahamu Uislamu ndio dini ya kweli inayokubalika na Allah, wanalifahamu hilo kwa sababu wao sasa wameng'ang'ania ukafiri, wao wameng'ang'ania, hawataki kubadilika, wanatamani na wewe vile vile utoke huko uliko katika usawa, uwe kama wao, uwe kafiri kama wao, ima kwa kukutoa huko wa uritadi, au unaweza ukabaki huko huko, lakini wewe sio Muislamu. Uislamu ndugu zangu katika imani ni neema. Unapokuwa na wewe ni Muislamu, hii ni neema miongoni mwa neema ambazo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema zote zina maadui, neema zote zina watu ambao wanazihusudu neema hizo. Sasa wewe Uislamu wako uliokuwa nao, kuna watu ambao wanakuhusudu na wanapambana kuhakikisha kwamba wanakutoa katika dini ya Allah kwa namna yoyote ile iwayo, wanatumia mbinu zote. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni Suratul Baqara aya ya 109. Wa innana ma'ashara almuslimin, na hakika sisi Waislamu, lana dinuna, tunayo dini yetu, alladhi shara'ahu Allahu lana wartadahu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea na ameiridhia dini hiyo, liibadihi almu'minina, kwa waja wake ambao ni waumini. Hii dini hii ndio dini ya sawa sawa. Uislamu huu ndio dini ya sawa, na hata wao pia wanafahamu kwamba Uislamu ndio dini ya sawa sawa. Ziko aya nyingi ambazo zinatuelekeza kwamba Uislamu ndio dini ya sawa. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya sawa mbele ya Allah ni Uislamu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kwa hiyo dini ya Uislamu ni dini ambayo imeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Muislamu unataka kuiharibu dini yako kwa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao, kwa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao ya kidini? Kwa nini ushirikiane nao katika mambo kama hayo? Hiyo ni Suratul Maida aya ya 3. Ndugu zangu katika imani, tumekatazwa sisi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye atajifananisha na watu fulani huyo atakuwa pamoja na wao. Atakayejifananisha na watu fulani yuko pamoja na wao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema waumini wa sawasawa, walladhina la yashhaduna zur, na waumini wa kweli ni wale ambao hawashuhudii azur. Azur huna bimaana a'yad almushrikina au a'yad alkufar, hawashuhudii na wala hawahudhurii sherehe za wasiokuwa Waislamu. Na tafsiri hiyo, waqad fassara ghairu wahidin min as-salafi, wamefasiri wengi miongoni mwa maulama wakubwa wakubwa, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na miongoni mwa matabi'i na miongoni mwa wema waliotangulia, ka Ibn Sirin, kama vile Ibn Sirin wa Mujahidi na Mujahidi. Azura, maana ya azura bi annahu, na sikukuu za wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, innal mu'mina alghayura ala dinihi, hakika muumini ambaye ana uchungu na dini yake, ana wivu na dini yake, arradhi billahi rabban, Ambaye anaridhia kwamba Allah ndiyo Mola wake, wa bil islami dinan, na anaridhia ya kwamba Uislamu ndio dini ya sawa sawa, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, na anaridhia ya kwamba Muhammadi ni nabii na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu huyo la yushariku al-kuffara fi a'yadihim, hayuko tayari kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao, li'annahu yaznu al-a'mala wal-aqwala bilkitabi wa sunna, kwa sababu yeye huwa anapima matendo na anapima maneno kwa kupitia kitabu cha Allah Quran na kwa kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume. Fama wafaqahuma au ahadahuma fahuwa almaqbul. Jambo lolote, kauli yoyote, maneno yoyote, matendo yoyote yatakayokubaliana na kitabu na sunna au yakakubaliana na kitabu au na sunna, fahuwa almaqbul, hayo ndiyo yatakayokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tarakahu nasu, hata kama watu wote wataacha kufanya, ukafanya wewe peke yako jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa uko katika sawa. Wama khalafahuma au ahadahuma, na jambo lolote ambalo litakhalifu, litakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, au likaenda kinyume na sunna peke yake au na hadithi peke na Qur'ani peke yake, fahuwa almardudu, jambo hilo bwana litarudishwa, halitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fa'alahu nasu, hata kama watu wote watalifanya jambo hilo, Allah atalirudisha. Kwa nini? Kwa sababu haliko katika kitabu na sunna. Kwa nini? Kwa sababu jambo hilo limezuliwa, si maelekezo na wala sio mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, ni haramu kwa Muislamu kushirikiana na asiyekuwa Muislamu katika sherehe ambayo si ya Kiislamu, iwe ni Manaswara, iwe ni Mayahudi, wawe ni mushrikuna, wawe ni wapagani, hauruhusiwi wewe kushiriki katika sherehe zao za kidini, na ukishiriki unapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta wewe laisa bimuslimin, wewe si Muislamu, umetoka katika Uislamu kwa sababu ya kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبة، خطبة yetu inazungumzia uharamu wa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Muislamu kuwa na tahadhari, lakini pia tahadharisha watoto wako, lakini pia tahadharisha wote ambao wamo katika nyumba yako, wasiwe tayari kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao, katika sherehe zao, kwa sababu jambo hili ni jambo baya, kwa sababu jambo hili limekatazwa na Allah, kwa sababu jambo hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umkhalifu Allah? Kwa nini uende kinyume na maelekezo ya Allah? Kwa nini uende kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Usiwe tayari kwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe tayari kwenda kinyume na mtume wako, usiwe tayari kwenda kinyume na maulama wako na viongozi wako wa dini. Suila Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Ibn Baz siku moja aliulizwa na muulizaji akimwambia, baadhi almuslimina yusharikuna an-nasara fi a'yadihim, baadhi ya Waislamu wanashirikiana na manaswara katika sherehe zao. Fama tawjihukum, ni yapi maelekezo yenu katika hili? Wewe ni alim, wewe ni mjuzi wa dini, unauelekeza umma vipi kwenye jambo hili la Waislamu kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao? Anaulizwa swali hili, na swali hili ameulizwa miaka mingi iliyopita huko nyuma. Ina maana mambo haya yapo kwa Waislamu mpaka leo.
Na tena katika zama hizi jambo hili linazidi na watu wanaliona ni swala la kawaida kushirikiana na asiyekuwa Muislamu katika sherehe zake. Sheikh akasema la yajuzu almuslimu walmuslima, haifai kwa Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, musharakatu nasara au alyahudi, kushirikiana na manaswara na mayahudi, au ghairihim, au kushirikiana na wengine ambao si mayahudi na manaswara, min alkafara, miongoni mwa makafiri, miongoni mwa wasiokuwa Waislamu, fi a'yadihim, katika sherehe zao, haifai. Bal yajibu tarku dhalika, bal ni wajibu kuliacha jambo hilo, bal ni lazima kuachana na jambo hilo. Lianna man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwa sababu yeyote atakayejifananisha na watu fulani yeye atakuwa ni miongoni mwao. Warasulu sallallahu alayhi wasallama hadharana min mushabahatihim, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha sisi kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Watakhalluqu biakhlaqihim, na ametutahadharisha kuchukua tabia ambazo ni tabia zao, tujiweke mbali. Fa'ala almu'min walmu'mina, ni juu ya muumini wa kiume na muumini wa kike, alhadharu min dhalika, kuchukua tahadhari juu ya hilo. Shekhe anawatahadharisha Waislamu wa dunia nzima, Waislamu wa ulimwengu wote wachukue tahadhari ya kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Wala yajuzu lahuma, na wala haifai kwa wao wawili, haifai kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, almusaadatu fi dhalika, kusaidia katika hizo sherehe zao, bi ayi shay'in, kwa jambo lolote. Haifai wewe uwe ni mwenye kusaidia kutoa msaada kwa namna yoyote ile iwayo. Liannaha a'yadun mukhalafatun lishar'i, kwa sababu hizo ni sherehe ambazo zinakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu alishtiraku fiha, haifai muislamu kushiriki katika sherehe hizo. Wala taawunu maa ahliha, na wala haifai kusaidiana na watu wake kutoa msaada katika sherehe hizo, haifai. Wala musaadatuhum, wala kuwasaidia biayi shay'in, kwa jambo lolote. La bishaya, si kwa chai. Na usije ukasema ngoja niwapikie tu chai, chai ni kitu kidogo, ngoja niwapelekee tu chupa ya chai moja na wao pia wakasherehekee sherehe yao, haifai. Wala bilqahwa, hata kuwapelekea kahawa hata kama ni kidogo, haifai. Wala bighairi dhalika, wala haifai kuwapa msaada wa lolote katika sherehe yao. Kal awani wa ghairiha, kama vile kuwapa vyombo na vitu vingine. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo yaliyokuwa mazuri, katika mambo mema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika jambo la madhambi na uadui. Wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha shadidul iqabi, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Kisha shekha akamalizia akasema falmusharakatu ma'al kafara, kushirikiana pamoja na wasiokuwa Waislamu, fi a'yadihim, katika sikukuu zao, katika sherehe zao, nau'un min at-ta'awuni 'ala al-ithmi wal-'udwani, ni aina ya kusaidiana katika madhambi na uadui. Shekha anasema hivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, Shekha amekataza usishiriki kwa namna yoyote ile iwayo, lakini pia usitoe msaada hata wa kutoa vyombo. Leo ni mara ngapi mtu anakuja ana sherehe yake ya Kinaswara au ya Kiyahudi, anakwambia bwana, naomba uniazime vyombo, na mtu anamwazima vyombo, au anamkodishia kama na vyombo vya kukodisha anamkodishia, au ana viti, naomba viti bwana, leo nina sherehe nyumbani kwangu, anampa viti au anamkodishia viti. Yote haya hayafai ndugu zangu katika imani. Usitoe msaada wa aina yeyote, usisaidie kwa namna yeyote jambo ambalo ni la kidini, jambo ambalo ni la kiimani.
Muislamu kuwa na tahadhari katika mambo hayo, usije ukaharibu dini yako kwa ajili ya mambo ambayo ni ya hapa duniani, hayatakusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukueni tahadhari kubwa ya kushiriki masherehe ambayo hayahusiani na sisi Waislamu, si ya Kiislamu. Mambo haya tukiendelea nayo, iko siku mtakuja kujikuta mnapelekwa mpaka kwenye nyumba za kiibada, nyumba ambazo si misikiti, nyumba ambazo si nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutokuwa na tahadhari. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, kuwa muwazi mapema. Ukiwa muwazi mapema, hautoshirikishwa kwa namna yeyote, hautoletewa chakula, hautakuja kuombwa kiti, hautakuja kuombwa vyombo, hawatokuja kukuomba turbali, hawatokuja kuomba jambo lolote, kwa sababu tayari ulikwisha kumwekea wazi, na wala hatokuwa na chuki na wewe, kwa sababu anajua kwamba wewe imani yako hairuhusu wewe kushirikiana naye katika mambo hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe na tahadhari, tutahadharishe jamaa zetu, tutahadharishe watoto wetu, wasije wakawa ni wenye kushiriki katika sherehe hizo, na wakifanya hivyo kwa hakika wewe ndio utakayekwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.